Come and take down my song, man.
Saa 11 ndo basi hapo watu wao.
You just come comfortable.
Bwana Harmonize ameweza kuchapisha chapisho ambalo limemkera, lakini pia chapisho ambalo limemuumiza. Baada ya chapisho hilo, aliweza kuachia hii video ambayo unaiona, mpenzi mtazamaji wa Basic Super TV. Ni kwamba Harmonize hajapendezeshwa kabisa na kitendo ambacho amekifanya msanii kutokea nchini Kenya, ambacho anadai kwamba ule wimbo wa SHEREHE ni wa kwake. Kwa hiyo Harmonize ameongea maneno mengi zaidi, yani ameongea maneno mengi ambayo kiukweli anapitia wakati mgumu sana. Of course Harmonize mpaka sasa yupo kushuti nyimbo yake ya SHEREHE. Tunajua SHEREHE ilitoka audio na audio imefanya vizuri zaidi katika platform mbalimbali, lakini katika mitandao ya kijamii mbalimbali. SHEREHE imekuwa gumzo kabisa. Lakini bad enough ni kwamba msanii kutokea Kenya akaenda kuthibitisha madai yake au mashtaka hayo katika mtandao wa YouTube na SHEREHE ikaweza kuondolewa. Kwa hiyo hii ni video ambayo inaelezea machungu ya Harmonize, kwa sababu mpaka leo ameamka kutoka asubuhi anakuta nyimbo ya SHEREHE imeweza kuondolewa katika mtandao wa YouTube. Kuuliza sababu, sababu ni kwamba kuna Mkenya mmoja artist kutokea Kenya ameweza kuishusha hiyo nyimbo ya SHEREHE kutokana na kudai kwamba hii content ambayo imeenda kushutiwa mule content ya kwake. Kwa hiyo Harmonize ameongea maneno mengi zaidi ambayo yanagusa watu wengi zaidi. Ila kwa ufupi zaidi naweza nikakusomea kiundani, afu pia niweze kuachia video hiyo ambayo Harmonize aweza kulalamika. Bwana Harmonize anaandika kwamba hii sio mara ya kwanza kutoa wimbo kipindi unaanza kuwa wa moto. Unashushwa YouTube na mara kadhaa tukifuatilia unakuta mtu anajitambulisha anatokea Kenya. What I know Kenyan loves and support Konde Boy. Afu ameweka alama ya F manake ametukana. Match day anasema hata siku moja tuko pamoja, pray for Kenya kama 2020. Ameongea vitu vingi sana, siwezi nikavisoma vyote. Amesema kama 2020 pia nyimbo ya Uno, kuna producer ambaye anatokea nchini Kenya aliweza kusema nyimbo ya kwake. Baada ya kufuatilia wakaweza kubaini kwamba nyimbo ya Uno ni ya Harmonize. Kwa hiyo mwisho wa siku kama anakuwa anaharibu soko la Harmonize. Kwa hiyo Harmonize ameongea maneno mengi, na hii ni video ambayo Harmonize ameweza kuongea kwa uchungu zaidi. Dondosha comment yako baada ya kusikiliza maneno haya Konde Boy, lakini usiweze kusahau kudondosha alama yako ya subscribe. Haya ni maneno ambayo aliongea Harmonize au Konde Boy. Sikiliza kwa makini. Bye bye.
Leteni kamera basi na vitu vingine.
And this nigga just come and take down my song, man.
Saa 11 ndo basi hapo watu wao.
You just come comfortable and take down my song.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.